Namba moja, aljanaba. Maanaha, maana yake aljanabatu fil asli, maanaha, maana ya neno hili janaba, maana yake albuudu ni umbali. Albuudu ni umbali, ndiyo maana ya kilugha ya neno janaba. Sawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kulithibitisha hili la kilugha ameleta katika Suratul Qasas, anasema mama alipomtuma yule dada yake Musa kulifuatilia lile kisanduku kilichokuwa kimembeba Musa, fabasurat, mama yule akawa analiangalia bihi, kuliangalia lile sanduku au kumuangalia Musa ambaye yumo ndani ya lile sanduku. Anjunubin, alikuwa akimuangalia kwa mbali bila ya watu wengine kufahamu kwamba huyu analifuatilia lile sanduku. Shafahamu eh? Alikuwa usalama hapo eh? Au sio? Kwa hivyo tukisema sie ndo wenye usalama Waislamu itakuwa kosa. Tumefahamiana. Fabasurat, dada wa Musa akawa analiangalia bihi lile sanduku ambalo ndani yake yuko Musa, kilichotengenezwa kama kijahazi, au akimuangalia Musa anjunubin, kwa mbali lile jahazi la Musa linatembea katika mto Nile, yeye anapita huku mchikavu ili apate kuhakikisha hili sanduku limeingia katika nyumba gani. Sawa. Ai ambuudin, alikuwa akiliangalia kwa mbali. Watutlaqul janabatu, vile vile huachiliwa neno hili janaba ala almanii, huachiliwa neno janaba ikakusudiwa manii almutadafiqi, manii inayotoka kwa mchupo, kama tutlaku ala aljimai, wakati mwingine janaba huwa inakusudiwa kuingilia. Tumekwenda pamoja. Wa alaihi faljunubu huwa ghairu tahiri, wa alaihi faljunubu huwa ghairu tahir min inzalin au jima'in, wa summiya bidhalika li'annahu biljanabati ba'uda an adai salati madama ala hadhihi alhala. Tayib, wa alayhi, na juu lake, faljunubu, basi janaba, huwa ghairu tahirin, huwa ghairu tahirin. Faljunubu, mwenye janaba, huwa ghairu tahirin, ni yule mtu aliyekosa tahara, huyo ndiyo anaitwa mwenye janaba. Min inzalin, amepata janaba kwa sababu ya kuteremsha mbegu, au jimain, au kwa sababu ya kuingilia. Janaba linapatikana kwa hizo sababu mbili kuu. Sababu ya kwanza, inzali. Hii inzali sio lazima mpaka aingilie. Yeye alimuangalia mwanamke, yeye alimtamani mwanamke, akamuhisi mwanamke, ikawa pale pale amejishtukia yuko katika hali nyingine, akaona kama kwamba ameshusha mbegu, huyo mtu tayari anakuwa na janaba. Au amelala akaota anaingilia, akatokwa na manii, na huyo naye huwa yuko katika janaba. Au aliingilia lakini hakutokwa na janaba, kwa kile kitendo cha kuingilia tayari huyo mtu ameshakuwa na janaba. Huwa anapatikana watu Wanakuwa na mtihani huo, anaweza akaingilia hata saa nzima, lakini asifanye inzali. Inakuwa sehemu ya maradhi pia hayo, kwa sababu kupona au uzima au mwisho wa safari ya jimai ni huo mzigo huo umekabidhiwa mahala panapostahiki. Ndio huyo anayekusafirisha na yeye huona mzigo kaupokea vema, na wewe uliotua mzigo unajiona umeutua mzigo vema. Lakini Mtume anatufundisha tunapokuwa safarini, safari hiyo ya watu wawili, mmoja ikawa nyumba yake iko karibu sana, meli 5 anakuwa kashafika, kajitahidi njia ya kwenda ijitimai. Mtume anatuelekeza kwa kuwa yule mwenzetu anakwenda njia ya fuoni uwandani, wewe ukifika njia ya ijitimai usiseme bwana mie nishafika bwana, we nenda mwenyewe peke yako. Hapana, usafiri naye kumsindikiza mpaka uhakikishe na yeye kafika njia ya fuoni uwandani, alafu tena umwambie si ushafika? Nishafika, basi mie narudi. Ushafahamu eh? Usije ukamuacha yeye hajafika safari yake, alafu unaambia bo, na wewe uchoki, mimi nishachoka bwana. Mtume katukataza isiwe hivyo. Tumefahamiana na wenzetu, kama hajafika safari anaumia. Jamani, tunayasema hayo kwa sababu ya kusoma, si ndio? Tutasameheana kipengele hicho. Tayib, wasumia bidhalika, ndipo imeitwa janaba, liannahu biljanabati, kwa sababu yule mwenye kutoka janaba, kwa kutoka janaba, bauda, anakuwa yuko mbali, an adai salati, anakuwa yuko mbali, haruhusiwi kutekeleza swala, maadama ala hadhihi lhala, muda wa kuwa kwamba yeye yuko katika hali ya janaba. Kwa hivyo imeitwa janaba kwa mnasaba huo, mwenye kuwa nayo anakuwa yuko mbali, hawezi kutekeleza ibada ya swala. Na kwa sehemu kubwa, pamoja na kwamba majumbani watu wanasema wanakoga, lakini walio wengi wanajimwagia maji kupunguza jasho, lakini josho la janaba linakuwa bado wameondoka nalo, pamoja na kwamba wamejimwagia maji. Tunakwenda Waljunubu lafdhun yastawi fihi almudhakkaru walmuannathu, na janaba hili ni tamko, yastawi fihi, wanalingana katika tamko hili, almudhakkar, wanalingana mwanamume, walmuannath, na mwanamke, walmufradu, na mmoja anaitwa mujnib, waljamu, na wengi wanaitwa hivyo hivyo mujnib. Sawa. Fayuqalu lilmudhakkar, husemwa kwa mwanamume junubun, wayuqalu lilmuannathi, husemwa kuambiwa mwanamke junubun, wayuqalu lilwahidi, husemwa kuambiwa mmoja junubun, wayuqalu liljam'i, husemwa kuambiwa wengi junubun. Kwa hivyo neno hili ni shamil, linakusanya mudhakkar, linakusanya muannath, linakusanya mufrad, linakusanya na jamu, wote ni junubun. Asbabuha, sababu za mtu kupata hilo janaba, ziko sababu. Walil janabati sababani, janaba ina sababu mbili. Sababu mbili ndiyo zinamfanya mtu kuwa katika janaba. Al-awwalu, sababu ya kwanza, nuzulul manii, kuteremka mbegu, minar rajuli, kutoka kwa mwanamume, au imraati, au kutoka kwa mwanamke, biayi sababi minal asbabi, kwa sababu yoyote miongoni mwa sababu za kutoka mbegu, hata kama itakuwa sio njia ya halali. Ikiwa mtu ametoa manii kwa njia isiyokuwa ya halali, bado huyo mtu atawajibika kukoga. Tendo lake la kujitoa manii, pengine wanasema ile mister sijui master nini, akifanya hivyo atakuwa amepata dhambi nyingi, lakini bado atakuwa kashapata janaba na atawajibika kukoga. Sawa. Tayib, minal asbabi sawaun kana nuzuluhu, sawasawa ilikuwa kuteremka kwa hiyo janaba, bisababi ihtilamin, kwa sababu mtu ameota, au mulaabatin, au kwa sababu ya mchezeano, au mtu kajichezea mwenyewe, au kamkabidhi mtu dhamana yake akamchezea mpaka akafanya inzali kwa kutoka manii, tayari amewajibika kukoga. Au nadharin, au mtu kapita kitu ambacho hajapatapo kukiona katika mtazamo wake, akavuta hisia mpaka mwisho wa hisia, akapata intishar. Intishari, akajiona mzigo umeshuka bila ya kukusudia, basi pia huyu atawajibika kukoga. Au fikrin, au kakatu akamfikiri mama watoto wake, akafikiri namna anapompa burudani na raha mpaka ikaja intishar. Maana bila ya intishar haiwezi kupatikana nuzulul manii. Sawa eh? Hizo ni sababu ya kufika katika janaba la kutokwa na mbegu. An Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat, hadithi ikitokana na Ummu Salama anasema, jaati Ummu Sulaimi, alikuja mama wa Sulaimi, ila Rasulillahi, alikuja kwa Bwana Mtume. Faqalat, huyo mama akasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yastahi minal haqi, haoni haya katika kuelezea haki yoyote, hata kama kibinadamu inaweza ikaonekana kulielezea lile jambo ni gumu kidogo, lakini Mwenyezi Mungu maadamu ni haki analieleza ili watu wafahamu. Sawa, atalieleza kwa njia za kinaya, kwa njia za istiara, mpaka watu waelewe Allah tabaraka wa taala amekusudia nini. Kwa hivyo Allah haoni tabu katika hilo eh? Fahal ala almar'ati, suala lake anauliza, fahal ala almar'ati, je, ni wajibu kwa mwanamke ghuslun, kukoga, idha ihtalamat, kama huyu mwanamke ataota. Mwanamke na yeye akiota anaingiliwa, anawajibikiwa kukoga. Faqala Rasulullah sallama, Mtume akamjibu Ummu Sulaimi, naam, anawajibika akoge, idha ra'atil maa, kwa sharti ya kwamba alihisi wakati anaota kwamba kaingiliwa na yeye kafanya inzali. Kule kuhisi imefanya inzali tayari kuna muwajibishia kukoga, kwa sababu inzali ya mwanamke tofauti na ya mwanamume. Mwanamume ikitoka inakuwa iko dhahir, mwanamke yeye inapotea huko huko. Kwa hivyo huko katika ndoto yake alipoota anaingiliwa, akaota kwamba amefanya hiyo inzali, akiamka atawajibika aende akakoge. Wakati mwingine hili majumbani mwetu limo, Lakini tulionao hawajui kwamba na yeye akiota akaota inzali anawajibika kukoga. Basi ujumbe huu insha Allah kupitia vyombo hivi uwafikie walio wengi mbali na sisi, kwamba wanawake wanapolala wakaota wanafanya tendo la ndoa, alafu akahisi kwamba amefanya inzali, anawajibika kukoga kwa sababu kashakuwa mujinib. Tunafahamiana. Hadithi rawahu al-Bukhari 278 na Imam Muslim 313. Neno ihtalamat ay ra'at fi naumiha annaha tujamau, aliota katika ulalaji wake kwamba anaingiliwa. Tayib, warawa Abu Dauda, riwaya nyingine ya Imamu Abu Daud hadithi ya 236 wa ghairuhu, na wana wazuoni wengine, an Aisha radhiyallahu anha qalat suila Rasulullah, aliulizwa Bwana Mtume ani rajuli, kuhusu hukumu ya mtu yajidu lbalala, anayeona umaji umaji na urovurovu, wala yadhkuru ihtilaman, lakini hakumbuki kwamba yeye aliota, lakini akiangalia suruali yake aliyolalia au shuka yake aliyolalia anaikuta imajimaji. Faqala, Mtume akasema, mtu kama huyo yaghtasilu. Kule kuto kuhisi kwamba aliota hakumaanishi kwamba hii isiwe manii, na aghalabia manii inatofautiana rangi yake, harufu yake na harufu ya vitu vingine. Atakoga. Wa anirrajuli yara, na mtu ambaye anaona anna ankadihitalama, kwamba ameota, lakini wala yajidu lbalala, wala haoni umaji umaji. Faghala, Mtume akamjibu la ghusla alaihi. Kuna mtu yeye kaota kabisa anaingilia, lakini alipoamka hakukuta umaji umaji, huyu hana wajibu wa kukoga. Yule mwingine hakuota, lakini alipoamka aja kajikuta yumaji, huyu anawajibika kukoga. Tumefahamiana? Tayib. Faqalat Ummu Sulaimi, ndipo akasema Mama Sulaimi ambaye ni muulizaji wa suala, almar'atu tara dhalika, kwani mwanamke, almar'atu tara dhalika alaiha ghuslun, mwanamke naye huona hivyo, je, na yeye anawajibika akoge? Faqala naam, annisau, kwa sababu wanawake shaqaiqur rijali, ni wenza wa wanaume, yale yanayowapasa wanaume na wanawake kadhalika. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo wakoge. Aina dhairuhum, wanawake ni mfano wa wanaume, fil khalqi, katika maumbile, watabii, na katika tabia. Fakaannahunna, kama kwamba hao wanawake shukukina, au ndio shukukina mina rijali, kama kwamba wao wenyewe wamepasuliwa au wametolewa kutoka kwa wanaume. Kwa hivyo ni kitu kimoja, wanawake na wanaume mambo yao yanakwenda sambamba.